Yes, it's the return of the champions kama asemavyo Haji Manara ambaye leo ametanabaisha kuwa machampions sasa wanarudi katika klabu bingwa barani Afrika na kuelekea mchezo huo utakaopigwa Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo Yanga wanawakaribisha Rivers United kutoka Nigeria. Tayari Haji Manara amesema kwamba wachezaji watatu ambao watakosa ambao ni Fiston Mayele, lakini pia Aucho na Shaban Juma ni kwa sababu ITC zao hazijaweza kukamilika na kuweza kuruhusiwa kucheza katika mechi hiyo inayokuja. Lakini mashabiki wao wanasemaje kwa kosa wale wachezaji wao watatu ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Yanga ambacho kitashuka dimbani?
Kwema?
Naona upo klabuni mapema kabisa. Hivi sasa hivi unapata raha na Yanga kuliko wakati wowote, kuliko msimu uliopita, eh?
Hapana. Unajua raha kwa binadamu kama unavyoona kula. Ulichokula jana leo hakipo. Kila siku mtu anapenda raha. Lakini raha inapatikana kwa mtindo upi? Huwezi kupata raha bila kuitafuta. Sasa tuko katika njia ya kuitafuta raha. Ya unapata raha bado ushamaliza. Lakini leo hii Yanga ndio iko katika maandalizi ya kuanza mechi ya kwanza. Lakini kuna hili moja mimi siwezi nikalisemea kwa sababu hili liko ndani ya uongozi. Kuhusu wachezaji watatu ambao ITC zao ni bado. Najua taratibu zitafuatwa, watapatikana na la waliokuwepo watatumia majukumu yao, kwa sababu wale binadamu inawezekana hata wangekuwepo penginepo siku ya mechi wanaume na maana wasingecheza wengine. Kwanza hiyo na Yanga tulifute, atakayevaa jezi atafanya kazi za Yanga.
Lakini wananchi wana wasiwasi, Zanaco waliharibu sherehe vipi hawa Rivers United kutoka Nigeria, si ndio wataharibu kabisa?
Hapana, hapana, hapana. Unajua kama maisha ya binadamu kila anavyolala anaamka vingine. Afu moja, kumbuka Yanga pale ulikuwa ni uzinduzi, sio mashindano. Uwezo ukatumia nguvu nyingi. Yeye ni sehemu moja ya mazoezi kujua kwamba wapi na mapungufu nirekebishe nini. Sasa jukumu la mwalimu tujue atakuja na mfumo upi na mpango upi. Cha msingi wana Yanga takiwa watulie kuangalia tunakotoka na tunakoenda.
Pana kauli mbiu ambayo ameisema msemaji pale Haji Manara, anasema it's the return of the champions, kwamba mabingwa sasa wanarudi. Mabingwa wanarudi kwa staili gani unafikiri hapo Jumapili?
Unajua msemaji, ushasema msemaji ni kazi yake. Hiyo ni mtu hamasa. Ni jinsi gani, lakini nachojua mimi
Anachohamasisha na uhalisia unadhani havifanani
ndio nimesema hivi, yeye anahamasisha. Benchi la ufundi lina kazi yake. Kwa hiyo kile ni kipande chake, siwezi kumuingilia. Mimi ninachosema kitu kimoja, wana Yanga tuwe na subira. Tukiwa na subira mengi atakuja, kitu siwe na papara, siwe na tamaa ya haraka haraka. Hata maisha ya binadamu sio siku anazaliwa na siku atatembea, atachukua muda, atakaa kitako, atatambaa, mwisho atatembea. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Yanga tunahitaji vitu viwili, sio tunasema moja tu. Sio mpira, tunahitaji Yanga isimame kwa miguu yake. Na ndio maana mpango mkakati kuiona Yanga inajiendesha kiuchumi. Na ndio maana tumerekebisha hata katiba yetu. Tuondokane na tegemezi. Kwa sababu binadamu duniani siku wanapita. Na nakumbuka siku nilisema hapa. Hapa refu hataki Shindo Msola leo, afe Tido Mhando, mkataba utafanya kazi. Kwa hiyo Yanga hatuwezi kumtegemea mtu. Tunasema logo yetu ndio shamba letu la kwanza. Lakini la pili, mtaji wetu mkubwa ni binadamu tuliokuwa nao. Utajiri wa mtu ni watu. Ina maana ukifungua kiwanda bidhaa utanunua watu. Ukiajiri watakayenunua watu. Chochote kile utawatuma watu watakayenunua watu. Kwa hiyo huo ndio mtaji wetu mkubwa.
kabisa? Lakini chombo kikubwa cha kuweza kukupa matokeo ni wale watu 11 ambao watakuwa kiwanjani pale kupambana siku ya Jumapili. Unadhani wataweza kukupa matokeo?
Uko sahihi. Na moja ya jukumu lao, wamesajiliwa ili wacheze mpira. Wacheze mpira ili tupate furaha. Kwa hiyo kila anapokwenda uwanjani maana anakwenda kuangalia wale. Sio watu wanakwenda kuangalia na majukwani. Na hata kama wanakaa nyumbani kwenye TV wanaangalia wachezaji wanacheza, sio kuangalia wanachama wenziwe. Kwa hiyo tuwe na wavumilivu, tusubiri, tutapata tunachokitaka.
Sawa sawa. Yanga mnarudi rasmi sasa kwenye klabu bingwa. Unategemea nini katika kitakachoenda kufanyika pale Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi nafikiri kwa sasa hivi kwa sababu tuna muunganiko ambao una morali ya hali ya juu. Kwa sasa hivi tunatarajia mambo mazito na mazuri sana kulingana ambacho kilichopo.
Kikosi kilichosajiliwa ni kipana sana, japo kutakosa wachezaji watatu kina Mayele, Shaban Juma na Aucho, lakini hiyo inakupa wasiwasi pengine kwamba mnaweza msiambulie matokeo mazuri katika mchezo huo.
Hapana, Yanga kama unavyoona pesa ikitoka 10,000 ya noti ukiweka ya silver matumizi yale yale ya 10,000. Hakuna tofauti.
Kwamba 10,000 ya silver na ya noti ile ile.
Yote ni
Kitu ambacho angekifanya Shaban Juma anaweza kukifanya mtu mwingine nani?
Yasini Mustafa, Kibwana Shomari, wote ni wale wale tu, kwa sababu maana kikosi kipana ndio hiyo, anayetoka na anayeingia ni wale wale, huwezi kutofautisha.
Watu wana wasiwasi pengine kwa sababu mchezo wa ufunguzi mmeweza kupoteza na sasa hivi mmeenda kwenye competitive game kabisa ambayo mnahitaji ushindi kwa kasi kubwa. Unadhani itawezekana japo wakati mlipoteza mchezo wa kwanza?
Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja kuhusu kupoteza mchezo wa awali. Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Japo ule mchezo ni wa kujipima nguvu, lakini yawezekana mwalimu alikuwa na mbinu zake, kwa sababu wapinzani wetu tayari walishatuma maskauti wao pale uwanjani. Kwa hiyo kuna mbinu mbadala alizozitumia ambazo zimezofisha kupata matokeo yale. Lakini sifikiri kwamba ile timu kwa kikosi cha Yanga ingeweza kufanya kile ilichokifanya hapa.
Okay, lakini kwa uwezo wa timu ambayo mliweza kufungwa nayo katika ufunguzi katika siku ya Mwananchi na timu ambayo mmeenda kukutana nayo, unadhani ukipima vile mizani, unadhani mnaweza ile itakuwa ni kali ama hii ambayo mnaenda kukutana nayo sasa hivi?
Yanga imekomaa sana. Ukitoa ile timu ni changa sana.
Anayekuja yeyote atapigwa.
Yaani sio hiyo tu. Mfano sisi ingekuwa ufunguzi hiyo klabu bingwa labda inaruhusiwa kutoka klabu ya kutoka Ulaya ikacheza klabu bingwa barani Afrika. Hata tungepangwa na Manchester, Real Madrid, basi tunge.